Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa iDigital.
Ndugu zangu, tuseme
Naitwa Maria Alphonse, na kati ya habari ambazo zimetufikia ni kwamba katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Paul Makonda ameweka mshumaa na taji la maua kwenye kaburi la Christant Majiyatanga Mzindakaya, kiongozi na mbunge wa muda mrefu nchini Tanzania.
kiongozi wa tangu malezi yake kwa wake kwa wema na jukumu lake la kusaidia Tanzania kwa ukamilifu.
Mwenezi Makonda yupo kwenye ziara ya kikazi Sumbawanga vijijini mkoani Rukwa, ambapo alifika nyumbani kwa marehemu Mzindakaya na kutoa mkono wa pole kwa familia ya Mzindakaya.
Na wajibu wake hatua ya kuamua mwenyewe kustaafu sio rahisi kufika hatua unasema naondoka watoto wake walikuwa bora wamebaki kuwa kumbukumbu kati ya watu waliostaafu.
Lakini pia Mzindakaya alitunukiwa vyeti na heshima kadhaa ikiwemo kutambua mchango wake kama mkuu wa mkoa mwenye utendaji bora uliotunukiwa na Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi.
Tunamwombea heri na baraka, Mungu apokee na ailazie
Huku pia alikuwa spika wa bunge hayati Samuel Sitta akimtunuku hati maalum ya kutukuka katika kulitumikia bunge kwa muda wa miaka 45.
mwanga wa milele. Sisi tumefunzwa tumebaki funzo kwa maana ya namna ambavyo tunapaswa kuendelea kuwaombea
Niseme asante sana na tuweze kuangalia ni kitu gani alikifanya mara baada ya kufika katika kaburi hilo la mheshimiwa, lakini mara baada ya hapo nini kilifuata?
lakini funzo kwa maana ya kwamba tunapaswa tuendelee kuwa wazalendo kuongeza nguvu, na sisi tukiondoka
Asante, tuungane kwa taarifa kamili.
kwa yale mema mengi mazuri tuliyofanya. Lakini la pili, tunamwomba mama, najua chama chetu wako waasisi ambao bado wapo walioweza kukiunganisha kati ya TANU na ASP, lakini pia wako wengine ambao wametangulia mbele za haki. Hapa tulipofikia hapa ni matunda ya kazi nzuri waliofanya. Vinginevyo tumekuta hata chama hiki ni cha upinzani, lakini kwa misingi yao na usimamizi wao, na sisi tulipata baraka, tumeshiriki kuendeleza pale walipopaacha. Niwaombe tu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuwaenzi waasisi wetu, lakini pia kuwalinda na kuwaheshimu wajane wa wake wa viongozi waliotangulia mbele za haki. Michango walioifanya wakina baba katika nafasi walizokuwa nazo, si tu Mzindakaya, si tu Benjamin William Mkapa, si tu wakina Beni Membe, si wakina Magufuli tu na Mwalimu Nyerere, wako wengi, lakini wake zao pia walikuwa sehemu ya chagizo na kufanya yale mema mengi waliofanyia nchi, na hatimaye leo tunayo. Sababu inawezekana pia sisi watoto tulikuwa tunaingia mpaka nyumbani, wanatukaribisha kwa chakula, lakini wazee wakishaondoka na vyoo vikaondoka, tunawaacha. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na makada na Watanzania kwa ujumla ya kwamba wazee wetu waliotutangulia wameacha familia, wameacha wengine wake zao, basi tuendelee kuwashika mkono na kuonyesha upendo kwa kazi njema waliofanya waume zao na wao wakiwa sehemu ya matokeo. Mungu wangu aendelee kumhifadhi baba yetu na aendelee kumlinda, kwa maana ya kwamba tutakutana naye tena siku ya mwisho, kwa sababu kwa imani zetu tunaambiwa siku ya mwisho watu wote tutafufuliwa na tutakaa pamoja na Mungu Baba ili tuweze kuyashuhudia matendo makuu kwa wema wake na uaminifu wake. Mama, pole tena na asante kwa kuendelea kutulea pamoja na wewe. Asante sana. Katika kata ya Miangalua kuna fedha zipo TARURA, barabara ya kata toka mwaka jana hazijafanya kazi, milioni 352. Haya, TARURA yuko wapi wa hii wilaya?
Ni kweli kwamba kuna bajeti ya milioni 350 ambayo ni bajeti ya barabara ya kwenda Kavifuti, ambayo ni barabara ya Laela kwenda Kavifuti Miangarua. Milioni 350 ni fedha za Benki ya Dunia.
ambapo kwa sasa tuko kwenye mchakato wa manunuzi na kwa upande mwingine evaluation imekamilika.
Zipo tangu lini?
Ni bajeti ya mwaka huu.
Zipo tangu lini?
Mheshimiwa, sio kwamba zipo, ni kwamba ni bajeti.
Wananchi bango nasema kuna pesa za barabara. Maana yake wananchi wanajua zipo tangu lini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni bajeti ya Rais ambayo fedha zake zinatoka Benki ya Dunia, kwa hiyo zina taratibu zake. Kwa hiyo fedha, nimekuelewa.
Swali langu umenielewa? Hapa wote tuna akili timamu.
Ndio.
Ukituambia taratibu zake maana yake sisi hatuna akili. Tumekuuliza zipo tangu lini?
Fedha hizi mheshimiwa ziko kwenye bajeti ya 22 23.
Haya, kama ni bajeti ya 22 23, leo ni lini?
Leo ni 23 24.
Kwa hiyo kama hatukujenga, nani mwenye tatizo?
Mheshimiwa Katibu, hapa sidhani kama kuna mwenye tatizo kwa sababu ndio.
Kwa hiyo wewe, tuendelee tu. Wananchi, ngoja mimi niko upande wenu, tuendelee. Kwa hiyo sasa hivi bungeni mwaka huu ataingia kwenye budget.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbunge anajua. Bunge kikao cha budget wakipitisha wakasema 2024 25 tunaenda kujenga barabara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu isipojengwa tumuhoji nani?
Nioje mimi?
Haya, na kuhoji 2022 23 waliweka kwenye budget.
Ndio. Ndio.
Barabara haijajengwa, tukuchukulia hatua gani?
Mheshimiwa Katibu, mimi naomba usinichukulie hatua kwa sababu utaratibu uliopo, utaratibu tulionao mheshimiwa, ndio.
Ngoja, haya ngoja. Wewe una watoto?
Ndio nao
Safi. Wanasoma?
wanasoma, wako wawili,
Wako la ngapi? Wako la ngapi? Wako la ngapi?
wako form 1, form 4, mwingine darasa la 7.
Haya. Mwaka jana 2022 23 alikuwa form ngapi? Huyo wa form 4.
Alikuwa form 3.
Alikuwa form 3.
Ndio.
Kwa sasa hivi tukimkuta huyo mtoto amerudishwa form 3, sio form 4, tumchukulia hatua gani? Mzee, swali rahisi tu. Kama bajeti yetu ya barabara ni 2022 23, kipindi hicho mwanao alikuwa yuko form 3.
Ndio.
Sasa hivi yuko form 4 23 24.
Ndio.
Tunakuuliza swali, tukimkuta mwanao yuko form 3, kuna tatizo hakuna tatizo?
Tatizo linakuwepo.
Nani wa kulaumiwa? Hajafaulu, tumchukulie hatua mtoto, au mwalimu kamrudisha darasa la form 3 wakati anatakiwa kuwa form 4?
Nadhani yote yanawezekana kutokufaulu kwa mtoto, lakini pia yawezekana kuna tatizo ambalo limemfanya abaki pale.
Haya, kwa lugha nyingine yule mtoto ataitwa ni wa mwaka gani?
Ataitwa wa 22 23.
Kwa hiyo wewe ni wa 22 23 basi.
Hapana, Mheshimiwa Katibu, naomba labda naomba unielewe vizuri. Ninachojaribu kusema hapa ni kwamba
CCM oye! Sasa swali nikuulize, wewe mshahara ulionao leo ni wa mwezi gani na mwaka gani?
ndio ni wa 2019.
Mshahara unaolipwa mwezi huu, mshahara unaolipwa
Ndio. No, hapana. Ni wa mwezi huu.
Haya, tukisimamisha na wewe mshahara mpaka barabara yetu ikamilika, kwa sababu hujafanya kazi na asiyefanya kazi na asile.
Ndio. Mheshimiwa Katibu, sio kwamba sijafanya kazi.
Barabara yetu inapitika.
Wilaya hii mheshimiwa, ndio.
Ngoja nakuuliza swali, barabara yetu inapitika?
Barabara inapitika, sema ni kuiboresha.
Mimi nitapendekeza, haya ni mawazo yangu mimi. Unajua kuna mawazo ya chama na maelekezo ya chama yanapita mpaka kwenye vikao, lakini na wewe si binadamu, unaweza kuwa na mawazo. Mimi nitashawishi mbele ya safari wakubwa wanikubalie, tukienda kwenye wilaya au kata tukamkuta afisa mwenye mradi, mradi haujakamilika kwa wakati, Na yeye hajafanya jukumu lake, acha majukumu ya sekta zingine au sababu zingine, kwamba ni yeye iko ndani ya uwezo wake na hajatimiza, basi tumsimamishie mshahara mpaka akamilishe lile jukumu, kwa sababu atakuwa analipwa. Na mimi nawaambieni viongozi wa serikali, sihitaji mnipende, na ziara hii tutaweka bayana kila udhaifu uliopo kwenye kila sekta, ili kila mtu ajitathmini anafanya kazi yake kama inavyotakiwa. Hatuwezi kuwa tunalipwa mishahara hatufanyi kazi zetu. Na bahati mbaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, wengine wamepewa wizara, badala ya kuhangaika kufanya kazi ya wizara kujenga heshima ya rais aliyoamini, wanahangaika kutafuta vyeo na kutengeneza mitandao yao tu. Kutwa kucha kuwalipa watu kuwasifia, kuwalipa watu kufanya kazi za kuwapromoti wao, wakati huku ndani chini kwenye mamlaka yao kwa watendaji wao mambo hayaendi. Mimi mnichukie, sijaja mnipende. Nimepewa kazi ya kuwasemea wananchi na kusemea chama, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Na bahati mbaya mimi sio muoga.